Habari za wakati huu, jina langu ni Pius Justus. Karibu katika darasa letu siku ya leo. Na leo hii katika darasa letu huru hili napenda ni share na wewe kitu kimoja kwamba ni vitu gani ambavyo ni application gani ambazo unatakiwa kuwa nazo kwenye simu yako kama mjasiriamali. Kwa hiyo naomba uendelee kuwa pamoja na mimi uweze kujifunza ni application gani muhimu zaidi ambazo wewe kama mjasiriamali ambao unatumia mtandao kutengeneza kipato basi unatakiwa uwe nazo ili ziweze kukusaidia kuweza kutengeneza kipato zaidi, okay? Kwa hiyo sasa mimi nimesha zigroup, nina tools zangu hapa ambazo zinanisaidia mimi kuweza kutengeneza kipato kupitia mtandao wa internet. Kwa hiyo ni tools au ni application muhimu muhimu sana ambazo kama ni ofisini basi hivi ni vitendea kazi vyangu ambavyo vinanifanya niweze kufanya kazi zangu vizuri na kurahisisha kazi za kila siku, okay? Sawa, twende pamoja, okay? Kwa hiyo nitafungua hii media kama unavyoona hapo. Nina application kadhaa kama unavyoziona kwenye jedwali hilo hapo, okay? Sasa ukiangalia hapa mwanzoni kabisa hapo, sorry. Badilisha rangi, okay? Ukiangalia mwanzoni kabisa hapo tuna Instagram, lakini hapa pia tuna Facebook. Ukiangalia hapa tuna InShot, ukiangalia hapa tuna YouTube application, ukiangalia hapa tuna YouTube Studio, ukiangalia hapa tuna Get Value, ukiangalia hapa tuna Cam Scanner, tuna phone, tuna message, tuna Chrome hapo kama unavyoona hapa tuna KineMaster, hapa tuna Kikuu, hapa tuna screen recorder, hapa tuna WhatsApp. WhatsApp. Kwa hizi ni tools ambazo zinanisaidia mimi na nazitumia mara kwa mara, okay? Basi tuende pamoja tuweze kujifunza moja baada ya nyingine. Okay. Sasa tukianza na Instagram kama unavyoona hapo, hiyo Instagram nafikiri kila mtu anaifahamu. Instagram ni application muhimu muhimu sana ambayo unaweza kusaidia wewe kuweza kuwafikia watu wengi kwa mara moja unapoposti biashara yako, unapoposti bidhaa yako na vitu kama hiyo. Kwa hiyo Instagram ni lazima uwe nayo kama ni mjasiriamali ambao unataka kufanya biashara za kwako kupitia mtandao wa internet, okay? Kwa hiyo mimi na Instagram yangu hii hapa, okay? Kwa ninaposti vitu mbalimbali kwenye Instagram yangu kama unavyoona, ninaposti mbalimbali, okay? Kama unavyoziona. Sasa hivi ndivyo ambavyo mimi nafanya kuweza kuwafikia watu na naweza nikatengeneza kipato zaidi kupitia mtandao huu. Lakini pia nina Instagram mbili. Ngoja ni switch to another Instagram. Ukiangalia kuna Instagram yangu nyingine hii hapa. Hii pia naitumia kwenye biashara zangu hasa hasa. Hiyo iliyotoka naitumia katika personal issues, lakini hii hapa naitumia sana sana katika biashara zangu, okay? Kwa hiyo ukiangalia hapa Instagram yako lazima ielezee ni vitu gani ambavyo unafanya. Ukiangalia hapa kuna profile picture yangu hapo. Ukiangalia hapa chini hapa kuna description hapo ambayo inaelezea nini nakifanya, kwamba tunawasaidia vijana kuwafundisha ujuzi mbalimbali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Jifunze kwenye channel yetu ya YouTube, tumeweka link ya YouTube hapo na vitu kama hivyo. Kwa inaelezea ni vitu gani ambavyo ninafanya kwenye channel yangu hii au kwenye Instagram yangu hii, okay? So turudi tena kwenye application zetu. Hapa tumeshaelezea Instagram. Najua kama huna Instagram basi download Instagram kupitia Play Store na uweze kuanza mara moja, okay? Tuna application ya pili hii hapo ambayo ni Facebook. Facebook pia inafanya kazi sawa na Instagram, japokuwa zina interface tofauti, lakini pia yenyewe pia inahusiana na masuala ya kuweza kuwafikia watu mbalimbali pale unapoposti bidhaa yako au unapoposti mambo yako mbalimbali, okay? Kwa hiyo Facebook kila mtu najua anayo kwa sasa, na sina haja ya kuweza kufundisha ni jinsi gani ya kuweza kufanya na Facebook yako. Kwa hiyo mimi nina Facebook account yangu hii hapa ambayo ninaitumia kwenye kuposti mambo yangu mbalimbali, hata social affairs na vitu vyangu mbalimbali kama hivyo. Lakini pia nina page, Facebook page ambayo hiyo ni ya kibiashara zaidi, okay? Ukiangalia hii hapa ni Facebook page yangu ambayo ina followers zaidi ya elfu Zaidi ya 10,000, okay? Kwa hiyo hii hapa inaelezea vitu mbalimbali na biashara gani nazifanya na posti mbalimbali ninazoziposti hapa ni za biashara zangu, na ndio imenisaidia mimi kuingiza kipato kikubwa sana kuliko kawaida Facebook kuliko hata Instagram, okay? Facebook imenisaidia sana sana kuweza kubadilisha maisha yangu, kwa sababu nimekuwa nikiwafikia wateja wangu mbalimbali na nimekuwa nikitengeneza pesa nzuri. Kwa hiyo na wewe kama ndo unataka kuanza, basi hakikisha una download hii application ya Facebook ili uweze kufanya biashara zako, okay? Kwa hiyo sitaelezea sana kuhusu Facebook, najua kila mtu anaifahamu, okay? So tunakuja kwenye application nyingine ambayo ni YouTube. Nimeiacha hii hapa, tutakuja kuelezea baadaye, okay? So YouTube, si kila mtu yupo YouTube actually, lakini kila mtu anaangalia video mbalimbali kupitia YouTube, okay? Kwa hiyo mimi leo nitakuonyesha channel yangu ya YouTube ambavyo inaweza kunisaidia kutengeneza kipato kikubwa sana, okay? Kwa hiyo YouTube ni channel ambayo imeweza kunisaidia kutengeneza kipato kikubwa. Kama unavyoona nimekuwa nikiposti video zangu mbalimbali za jinsi ya kutengeneza vitu mbalimbali kupitia YouTube kama unavyoona hivi, okay? Mpaka sasa tuna wafuatiliaji kadhaa 11,500. Hawa ni wafuatiliaji wangu wa YouTube na video ambayo imenipatia pesa nyingi, patia pesa nyingi sana kuliko video nyingine yoyote ni video hii hapa ya kwanza kwenye channel yangu. Na video hii nilikuwa nikielezea jinsi ya kutengeneza sabuni, labda niifungue uweze kuona. Okay, ni ya zamani sana. Actually mimi mwenyewe ni video ambayo nilitengeneza, video yangu ya kwanza kabisa kupost, lakini ndio video ambayo imenitengenezea kipato kikubwa sana.
Hello, habari. Jina langu naitwa Pius Justus Bilie. Mimi ni mwalimu na pia ni mjasiriamali.
So kama unavyoona hapa ina viewers zaidi ya 50,000, ina comment 149 kama unavyoona hapo, lakini pia ni video ya muda mrefu kidogo ambapo ina miaka 4 kama unavyoona, 4 years ago.
Ni mwandishi wa vitabu mbalimbali vya shule, pia ni mwandishi wa kitabu kimoja cha ujasiriamali ambacho kinaitwa Miliki Kiwanda, Miliki Uchumi. Kitabu hiki kinafundisha mambo mengi sana jinsi ya kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba hizi kazi nimeanza zamani, so I have a lot of experience na unaweza ukajifunza kupitia kwangu.
Na leo nina topic moja muhimu sana kwako kijana mwenzangu ambaye unataka kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu nimekuandalia somo moja zuri sana, na somo hili lipo ndani ya kitabu changu ambacho Miliki Kiwanda, Miliki Uchumi.
Unaona video hii ni video ambayo ni miaka 4 iliyopita, okay? Unaweza na wewe pia ukafungua channel yako na wewe ukaweza kupost vitu hivi, kupost video mbalimbali.
Niliweza kuandika kitabu hiki kwa sababu moja muhimu sana. Unajua Tanzania sasa hivi ina sera muhimu sana ambayo ni uanzishaji wa viwanda
Kama huwezi kufungua, okay, kama huwezi kufungua basi tuna kozi ambayo tunaelekeza jinsi ya kufungua channel, jinsi ya kufungua channel ya YouTube, ambapo inaweza kukusaidia sana kutengeneza mamilioni ya pesa.
kwa hatua ya chini sana.
Actually nasema mamilioni kwa sababu mimi mwenyewe nimetengeneza mamilioni ya pesa kupitia hii YouTube channel yangu, okay? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu anaweza akachukulia poa, lakini ni vitu ambavyo ni vya msingi sana sana. Kama unavyoona hizi ni video mbalimbali na mamia na mamia ya video kwenye channel yangu hii hapa. Kwa hiyo kazi ninayofanya mtu anaweza kafikia ni rahisi sana, lakini sio rahisi kivile, kwa sababu lazima uwe na consistency, lazima uwe na patience na vitu kama hivyo. Yaani haya yote nafundisha pia kwenye kozi zangu za jinsi ya kutengeneza kipato kupitia mtandao wa internet. So hii pia ni application nisizungumze sana, kama Mungu atanijalia basi tutaweza kurekodi zaidi video ya jinsi ya kuweza kufungua channel ya YouTube na vitu kama hivyo kutumia simu yako ya mkononi. Kila kitu kinaanza na simu yako. Hata video yangu hiyo nimeingiza mamilioni ya pesa hii hapa. Video yangu hii hapa nilirekodi kwenye simu, na simu yenyewe nilikuwa nimeegesha tu kwenye chupa ya maji huku nikajirekodi na nikarusha YouTube na maisha yangu yakabadilika. Kwa hiyo ni kuamua tu, yani ni kitu ambacho unatakiwa kuamua. Sio mpaka ubembeze, ni kufanya maamuzi. Basi nisiongee sana kuhusu YouTube. Kama unahitaji kujifunza basi wasiliana na sisi moja kwa moja kwa namba zetu tunazoziona hapa kwenye video hii, sasa kwenye description hapa chini tutaweza kukusaidia. Niende kwenye application nyingine inaitwa YouTube Studio. Hiyo YouTube Studio ni inafanya kazi sambamba na YouTube application, okay? YouTube Studio.